Hapa tuko kundi kubwa la wafanyabiashara wa makundi mbalimbali, wengi wao wakiwa vijana na wengine umri wa kati. Naomba muepuke sana kutumiwa vibaya na wanasiasa kwa ajili ya kuvuruga amani, lakini kutumiwa vibaya na wanasiasa kipindi hiki, kurubuniwa kufanya mambo ambayo sio maadili ya Kitanzania, kurubuniwa kuanza kubaguana na kutenganishwa kwa misingi ya kabila. Oh, huyu Mbembe, huyu sijui Mkarema, huyu sijui Mpimbwe, huyu sijui Mfipa, huyu Msukuma, huyu nini Mkuria, huyu Muha. Mkoa wa Usiwaha wako wengi eh? Makabila yote ni Watanzania. Tunasimama na kujivunia kwamba tuna amani ya kutosha, tuna upendo na mshikamano wa kutosha, kwa sababu sisi wote ni Watanzania. Vichokochoko hivi vya kipindi tu hiki, kipindi cha uchaguzi, basi mtu anaanza kuinuka na mambo ya dini, huyu Muislamu, huyu Mkristo, huyu sijui dhehebu la huyu Mkatoliki, huyu Mlutheran, huyu Mpentekoste, huyu kanisa halisi, huyu sijui kanisa gani, huyu Muislamu, huyu. Naomba ndugu zangu, wakataeni watu hao, tena mwakatalie kabisa kwamba hatutaki kubaguliwa, hatutaki kutenganishwa kwa sababu za kidini wala kwa sababu za ukabila wala kwa sababu huyu ametoka mkoa gani, ametoka kanda gani, amekuja katika mkoa wetu wa Katavi. Wote ni Watanzania, tuna fursa sawa za kuishi kwa amani, tuna fursa sawa za kuchangamkia maendeleo, tuna fursa sawa za kuchangamkia usimamizi wote na uwezeshaji wote unaotolewa na serikali na taasisi nyingine za umma na nyingine sio za umma. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuendeleza mshikamano, kuendeleza upendo na kukataa ubaguzi wa aina yoyote ile unaosambazwa na watu hao ambao hawautakii mema mkoa wetu wa Katavi na hawautakii mema nchi yetu ya Tanzania. Anayekuja kwa lugha za kuharibu amani ya Tanzania, anayekuja kwa lugha za kuvuruga amani ya mkoa wetu wa Katavi na upendo tulionao katika mkoa wetu wa Katavi, wakataeni watu hao na msiwaunge mkono na msishughulike na jambo ambalo wanalielekeza linaloashiria kuvunja amani. Lakini lingine, naomba niwaase kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Eneo lolote ambalo unatamani kufanya kazi na fursa hiyo ipo, fanya kazi kwa bidii. Ukisema mimi mkulima, lima kwa bidii, na uwezeshaji mpana kabisa upo kwenye kilimo. Uchimbaji wa madini au uuzaji wa madini, fanya hivyo, uwezeshaji mpana kabisa upo na masoko yako. Ukitaka kuwa mvuvi, ukitaka kuwa mjasiriamali, ukitaka kuwa mfanyabiashara, shughuli yoyote ya kiuchumi, chagua shughuli yako, fanya kazi kwa bidii ili kuongeza kipato. Lakini kingine niwaombe sana, serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana. Trilioni 1.345 zilizowekwa ndani ya mkoa wetu zimeleta mageuzi makubwa ya miundombinu, na bado mipango hiyo kama nilivyosema kwenye dira 2050 kuna mipango mingi mizuri ambayo ni ya kuwawezesha wananchi na kurahisisha maisha yetu. Niwaombe sana, miundombinu ambayo imeshajengwa ipo kule kwenu mlipo, naomba mhakikishe mnailinda na kuitunza sana. Usimtazame mtu amepita pale anaanza kubomoa alama za barabarani, anaanza kuharibu au kuiba miundombinu ya pembeni kwenye madaraja, miundombinu ya TANESCO. Lakini tuna shule zetu za msingi, tuna zahanati, tuna vituo vya afya, tuna majengo mbalimbali ya serikali. Mtu anapita pale anapiga jiwe ili kioo kivunjike, mtu anafanya uharibifu wa miundombinu ya maji na kadhalika, tunamtazama? Hapana. Tushirikiane kutunza miundombinu yote ya serikali kwa sababu imejengwa, imekarabatiwa na imewekwa kwa ajili yetu. Jambo la kwanza, ongezeni kasi ya kujiandikisha. Tumesikia ile idadi iliyotajwa sio kubwa sana. Uandikishaji na usajili kwa ajili ya kupata vitambulisho kidijitali bado kasi sio kubwa. Niwaombe sana, ongezeni kasi ya kuendelea kupata vitambulisho hivyo. Lakini swala la pili, endeleeni kuchangamkia fursa za mikopo ya asilimia 10 inayotolewa bila riba na halmashauri zetu zote ili kuweza kupata mitaji ya kuanzia au mitaji ya kuongezea kwenye shughuli mbalimbali za ujasiriamali na biashara.
Lakini pia muongeze ubunifu na ari ya kutaka kujifunza zaidi na kugundua mambo mapya, kuweza kuzifahamu fursa zote tulizonazo ndani ya mkoa wa Katavi, lakini na fursa zilizopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazichangamkia fursa hizo. Lakini pia endeleeni kuzingatia sheria, kanuni na taratibu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania ili kuepuka kuchukuliwa hatua, kutozwa faini na kadhalika. Manake hapa niliona pale mwanzoni kwamba swala la kupunguzwa kwa faini ni mafanikio makubwa, lakini ikiwezekana basi faini hiyo isifanye kazi kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anazingatia sheria. Ukizingatia sheria vile inavyotakiwa na taratibu mbalimbali, maanake kutakuwa hakuna haja ya kutozwa faini kwa sababu makosa yatakuwa hayapo. Kwa hiyo niwaombe kuendelea kuzingatia sheria mbalimbali za nchi yetu ili kuhakikisha kwamba hamkumbani na makosa yatakayohitaji kutozwa faini au kuchukuliwa hatua za aina mbalimbali. Lakini swala lingine, changamkieni fursa za mafunzo VETA. Aliposimama mwakilishi wa wanawake na Samia alilieleza na tutaendelea kulieleza hilo kwamba iko fursa imetolewa. Kwa sasa hivi fursa hiyo imeanza na wanawake. Kila mwanamke wa rika lolote anayeweza na anayetamani kujifunza ujuzi wa aina yoyote, imetolewa ofa ambayo inaendelea, ilitolewa nadhani ina miezi kadhaa sasa iliyopita, imetolewa ofa hiyo, na tayari chuo chetu cha VETA hapa Mpanda kimeanza kutoa mafunzo, ambapo tayari kundi la kwanza la wanawake limepata mafunzo hayo ya ujuzi wa aina mbalimbali. Niwakumbushe kushiriki uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10, kwenda kupiga kura kwenye vituo vitakapotangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tumieni haki yenu ya kikatiba, tunza kitambulisho chako, ficha kitambulisho chako mwenyewe, siku ikifika nenda kapige kura. Lakini kwa sasa hivi vyama mbalimbali vinapita kufanya kampeni, kueleza sera zao. Sikilizeni vyama mbalimbali, sera zao wanasema nini, wakichaguliwa watafanya nini, na baada ya hapo siku ikifika, basi kila mmoja atakuwa anajua kwamba anahitaji kupigia kura chama gani. Utakwenda kwenye kituo, utakwenda kupiga kura yako, na baada ya hapo utakwenda nyumbani kutulia, huku waliopewa majukumu na tume wakiendelea kutekeleza majukumu mpaka baada ya ratiba ya uchaguzi kukamilika.
Tuko hapa kwa ajili ya kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nia yake na maelekezo yake ya kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo na kuwasajili, kuwapa vitambulisho, lakini pia kuweza kuwaunganisha na fursa mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo kupitia kongamano hili tunaweza kupata nafasi kupitia siku ya leo ya wafanyabiashara ndogo ndogo kukutana pamoja, kubadilishana uzoefu, kupeana fursa mbalimbali za masoko na mambo mengine kwa mujibu wa kazi zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Katavi umeweza kuwatambua takriban wafanyabiashara ndogo ndogo wapatao 28,000, lakini pia waliosajiliwa katika vitambulisho vya kidijitali bado idadi yao ni ndogo, ambapo mpaka sasa wafanyabiashara ndogo ndogo 307 tu ndio wamepata vitambulisho. Kwa hiyo wako ambao wamejisajili lakini bado hawajapokea vitambulisho kwa sababu mfumo huo ni mpaka taarifa zikamilika kwenye ule mfumo unaoendeshwa na wizara. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada zinazoendelea katika mkoa wetu wa kusimamia kundi hili muhimu, tumeendelea pia kusimamia zoezi la kuratibu upatikanaji wa vitambulisho kama ambavyo nimeeleza hapo. Vinapofika vinafikia katika ofisi yako na hatimaye tunakuwa na utaratibu wa kuwakabidhi. Lakini pia mkoa umeendelea kusimamia na kuratibu zoezi la utoaji wa mikopo kupitia benki ya NMB kwa kutoa taarifa kwa wale ambao tayari wamesajiliwa na kuhakikisha kwamba kupitia benki ya NMB wanafuata taratibu na hatimaye waweze kunufaika na mikopo hiyo ya 7%. Lakini mkoa umeendelea kusimamia na kuweka mazingira wezeshi ya upatikanaji wa mitaji kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kupitia mikopo yetu ya halmashauri inayotolewa maarufu kama mikopo ya 10% hadi kufikia Agosti mwaka huu 2025 kiasi cha shilingi bilioni 2.9 kimetolewa kwenye makundi yote yakiwepo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kusimamia hili wakati wote.
Hapo awali bodaboda ilikuwa inaonekana ni kama kundi la wahuni, lakini yeye ndiye aliyefanya tuweze kuheshimika Kwanza kutupa jina la maafisa usafirishaji. Maafisa usafirishaji oye! Lakini sambamba na hiyo katupunguzia gharama za leseni katika bajeti ya Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania iliyopita, ambalo mpaka sasa wanakwenda kufanya utaratibu wa kutupunguzia gharama za leseni kutoka gharama shilingi 70,000 mpaka shilingi 30,000. Makofi kwake. Lakini sambamba na hilo, tulikuwa tukinyanyasika barabarani kwa faini kubwa ya shilingi 30,000, lakini sasa kwa kutengeneza mahusiano mazuri na jeshi la polisi, sasa hivi usipokuwa makini barabarani adhabu yake ni shilingi 10,000 kutoka shilingi 30,000. Makofi kwake. Lakini pia tumesikia katika taarifa hapa ya mwezeshaji, ni ukweli usiopingika, mikoa yote zimejengwa ofisi za machinga, bodaboda na bajaji.